Ninyi kina nani? Ninyi akina nani? Eh? Mbona wamenyamaza kimya? Wananiogopa ama?
Una nini Sasha? Sasha, una nini?
Jini, wachawi. Nimeona kiingia humu ndani. Majini na wachawi.
Majini? Wachawi? Mbona sikuelewi?
Nimewashuhudia kwa macho yangu wakiingia humu ndani. Na wao naamini ndio walitoa nje. Wakati mimi nilikuwa hapo.
Miaka nenda miaka rudi, sijawahi kuona habari za uchawi wala hata huo unyayo wa majini. Leo uniambia uchawi watoka wapi?
Mama Meja, nimekuamsha sana lakini hukunisikia. Ulikuwa unakikoroma tu.
Sasha, hizi habari za Kiswahili tuwapelekee Waswahili.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Yaani kesho pakikucha twende kwa mganga Kibaha.
Unataka kuniambia anaweza kanisaidia?
Sio tu kukusaidia, hata kujua nini kinachokusumbua.
Kweli?
Amini hii ninayokuambia.
Halo, vipi Tizo? Ya, pande zipi? Mimi nipo humu hapa. Fresh basi nitaibuka baadaye huko. Fresh tu. Subiri kidogo mwanangu nakucheki. Mama, shikamoo.
Mara baba salama.
Salama mama.
Meja.
Na mama.
Naomba usikilize. Najua wewe miguu yako ishalambwaga na mbwa siku nyingi. Kukaa nyumbani huwezi. Sasa basi, sisi tunatoka mimi na Sasha kwa ajili ya kwenda kuangalia matatizo ya Sasha kwa mganga. Ila sasa kama utakuwa unataka kutoka hapa nyumbani, hakikisha milango yote umefunga. Maana vibaka wasije wakatubebea kila kitu hapa.
Sawa.
Sijui umenielewa wewe Zezeta? Maana yake usiyoambiwa ukaelewa. Na hicho unachokitafuta utakipata. Jinga mkubwa wewe.
Mama, mbona unaongea maneno makali kiasi hicho? Eh? Kwani hapo unatoa maelekezo au unauliza maswali alafu ndo unasubiria jibu? Mbona unapenda sana kuongea mamangu?
Meja, tambua kuwa huyu ni mama yako. Kuna wenzako ambao hawana wazazi wanatamani kusikia sauti za wazazi wao.
Achana naye mjinga huyu. Akili zake anazijua mwenyewe. Wewe wenzetu. Sasa kanisubiri pale kwenye bodaboda mimi nikafuate maji mara moja.
Sawa.
Mambo mrembo. Mambo vipi anti, sitakusalimia?
Wewe ni G-Max?
Mimi?
Ndiyo, kumbe hapa nipo na nani?
Hapana, mzee G-Max ni baba yangu. Ulikuwa unataka kujua nini kuhusu G-Max? Okay? Naamini kuna vitu vingi labda pengine unataka kuvijua. Najua tunataka kufahamiana zaidi eh? Hii ni business card yangu. Utanitafuta kwa chochote kile. Sawa?
Nachelewa. Chenchi ilikuwa inasumbua. Sasha. Wewe Sasha. Sasha.
Eh?
He? Una nini?
Ah, hamna kitu.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri, shikamoni.
Marahaba. Mtaalamu sisi tumemkuta.
Hapana, amekwenda kuswali. Hata hivyo hii ndio mida yake hii.
Basi acha tumsubiri. Karibu mzee Maliwata. Habari za hapa baba?
Shikamoo.
We binti, unaishi na vyombo vya hatari kiasi hicho? Uhai wangu ni bora kuliko mateso ulikuwa nayo. Nimesema tokeni! Tokeni nyumbani kwangu! Sitaki kuwaona. Nimesema tokeni!
Sasa nikwambie kitu Sasha. Samahani kwa hili nalokwenda kuliamua kwa sasa. Naomba ushike hela hii. Sasha, mimi msaada wangu umeishia hapo. Naomba shika hii nauli ambayo itakutoa hapa Kibaha kwenda Mbezi stendi, ambako utajua kwa kwenda.
Mbona sikuelewi Mama Mecha?
Ni kweli huwezi kunielewa, lakini mimi siwezi kuendelea kuishi na wewe tena. Kama mtaalamu niliyomwamini, ile kukuona tu kwa kukimbia, hakutaka hata kusikiliza shida zetu kwa vitu ulivyo navyo mwilini mwako. Iweje mimi niendelee kuishi na wewe? Kwa kweli naomba uniwie radhi. Siwezi tena.
Sasa Mama Mecha, kama wewe umeamua kunifanyia hivi, mimi kimbilio langu wapi? Na unajua kabisa mimi sijapenda kuwa na matatizo haya. Sina sehemu nyingine pa kwenda kuishi zaidi ya kwako Mama Mecha.
Pole sana Sasha, lakini sina wazo tofauti na hilo nilikoshaliamua. Uhai wangu ni bora kuliko chochote katika dunia hii. Sina jinsi. Naomba unisamehe.
Mama.
Kama upo sawa alafu unarudi peke yako. Sasha yuko wapi?
Ushaniuliza maswali matatu. Kabla sijakujibu hata moja ushaniuliza tena. Sijui nianze na lipi labda kukujibu.
Sawa, ila nakuona kama upo sawa mamangu. Kwani una shida gani?
Sasha kama atakuja hapa, jukumu nalokupa ni kumpa vitu vyake na aondoke hapa. Sihitaji kumuona tena Sasha hapa.
Mama, leo hii amekuwa hayo tena? Kuna shida gani? Hebu nipe basi walau sababu ya kumpiga marufuku Sasha, ila sio kunipa amri tu bila kujua lolote.
Kwa kifupi, yule binti ana matatizo. Tena ana matatizo makubwa. Tumeenda kwa mganga na mganga alipomuona tu kamkimbia, hakutaka hata kusikiliza shida yake, na amedai kwamba uhai wake ni bora kuliko matatizo yetu.
Kwa hiyo leo hii mzee Maliwata amekuwa mtu wa kuwakimbia watu wenye matatizo.
Na hicho ndio kinachonifanya mimi nifukuze hapa kwangu. Kama mganga kamkimbia, iweje mimi niendelee kubakia naye hapa? Nasema hivi, kilichobaki sasa ni utekelezaji tu. Sijui umenielewa?
Habari yako?
Salama vipi? Nikusaidie nini?
Hey, Mecha. Wewe kuniuliza leo nisaidie nini? Au unaota?
Ota, na ukishamaliza kuota hiyo ndoto yako, unijibu swali langu. Kama utakuwa hujanielewa, basi nitarudia tena wala usijali.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mamako yuko wapi? Nina shida naye.
Oh, una shida na mamangu sio? Subiri nikuitie. Naomba unisikilize tena kwa makini. Chukua begi lako na uondoke. Utoe kwato zako zilizoambatana na majini ya urithi wa kwenu. Sitaki tena kuiona sura yako hapa. Tena uondoke haraka sana.
Nimemkosea nini ni Mungu jamani? Tafadhali Mecha, naomba msaada wenu, mimi sina pa kwenda, kwa sababu nyinyi ndio msaada mkubwa kwangu. Naomba niongee na mama yako, halau wanipe japo hata wiki moja tu, halafu mimi nitajua wapi kwa kwenda.
Yaani hapa siwezi kukupa hata dakika moja wala sekunde. Na tena ukiendelea kubaki hapa nitakufanya kitendo kibaya mpaka hayo majini yako yatakushangaa. Naomba uondoke.
Mecha, usinifanyie hivyo tafadhali, naomba msaada wenu, mimi sina pa kwenda, naomba mnisaidie.
Ondoka. Chukua begi lako uondoke. Ondoka! Ondoka!
Wewe mrembo.
Wewe unafanya nini hapa sasa? Kwenye pande hizi mbona sikuelewi?
Mimi nilikuwa nimelala tu hapa, sina pa kwenda.
Wewe kwanza cheza na begi hilo kwanza mazingira. Tulia basi wewe, oya, wewe.
Tulia kwanza, tulia. Acha mawewe. Ah, tulia, acha mawewe.
Nitakuchipa chipa sasa hivi mapanga. Usichote hebu angalia mali kwanza na nini.
Tulia, acha mawewe. Tulia, acha mawewe. Alafu huyu kama vipi tunaishi naye, tumesha yenyewe mimi sielewi, si unajua mwanangu hapo.
Oya, sikiza mwanangu, mitumba tunauza kesho kama kawaida.
Wewe umekuja miguu. Ah, ama huyu hailipi wala nini, kama vipi tunaishi naye tu unasemaje?
Oya, sikiza sister du. Vua hizo nguo kwanza tupe loda.
Nifanyie hivi, mimi nina matatizo, sina hata pa kwenda, naomba tu msaada wenu.
Oya, vua basi usiwete nini maseke. Oya wewe, nitakukata kichwa sasa hivi, nitakufanya kitu kibaya ambacho hutosahau katika maisha mwako. Usiwete umemve, unajua? Tunaongea na wewe.
Basi sawa, mimi nitavua, lakini nitampa mmoja mmoja.
Oh, mwanangu sikiliza mwanangu.
Ama wewe afu ile ndio kwa madudu kama haya watu wanakufaga kiboya ili nitakuwa namna gani unajua hebu muulize vizuri mimi simuelewi kauli zake. Mbona kirahisi hivi?
Hivi wewe ni kweli una ukimwi?